Enda kuona kwa ofisi anaongea ukweli.
Naam, tukisonga mbele ni kuwa naibu wa spika wa Nakuru Samuel Tonui na watu wengine 11 wamezuiliwa katika kituo cha polisi cha Njoro kwa madai ya husika kwenye vita vya kikabila katika maeneo ya Njoro, kaunti ya Nakuru. Watu 9 wameuawa na takriban 15 kujeruhiwa vibaya, huku polisi na maafisa wa GSU wanaendelea kushika doria katika juhudi za kurejesha amani kati ya jamii zinazozozana. Mtazamaji, taarifa hiyo mtakuwa unaipata baadaye tu kwa kina. Haya, mwelekezi wangu ananiambia taarifa ipo sambamba.
Ya utata na taharuki inaendelea katika maeneo 8, haswa katika eneo la Njoro ambapo vijiji 8 vimeweza kutatizika katika mikasa ambayo imeendelea kushuhudiwa katika maeneo haya. Kwa sasa waathiriwa ambao walikuwa wametafuta hifadhi katika shule mbalimbali kama vile Nessuit, shule ya msingi ya Nessuit, kwa sasa wameelezewa warejee nyumbani kwao, na utakumbuka kwamba zaidi ya nyumba 100 imeweza kuchomwa kwa siku 3 ambayo imepita. Tuweze kuongea tu moja kwa moja na mwathiriwa mmoja ambaye kwa sasa anarejesha bidhaa yake. Tuweze tueleze tu jina lako, pengine utuambie bidhaa sasa kwa sasa unaelekeza wapi bidhaa zako?
Naelekeza upande wa Messi Bay, naitwa Francis Kiplangat Segut, ambao naishi eneo ya Messi Bay. Tumekuwa na amani, hatuna shida yoyote area yangu ya Messi Bay. Ni sehemu tu kidogo tu ya Messi Bay ambayo inaelekea upande wa Mariashoni Ndashata, lakini watu wamerejea manyumbani, tuko salama na tungetarajia waenda kwa shule juu mtihani imekaribia, na tumeamua watoto warudi wa shule, na tunalia kabisa. Sasa hiyo hata wameshika mwalimu mwenye hana hatia, na tunatarajia mwalimu wetu atufunguliwe kwa haraka iwezekanavyo, akuja asimamie mtihani juu amefunga bila hatia.
Mwalimu mgani amefungiwa?
Amefungwa Mr. Kimungen about deputy Messi Bay, ambao tunasikia uchungu sisi wasasi, ambao yeye ndio tegemeo na hatuna mwingine.
Kwa hivyo wito wenu haswa ni kwamba wanafunzi waweze kurejea shule.
Warudi mapema, warudi mapema. Tunaomba hata kama ingewezekana kesho shule ifunguliwe, watu wajue shule imefunguliwa, amani imerudia, amani imerejea kabisa kabisa. Maaskari yenye watu tuko na hawa tunawaamini kabisa. Yale yenye mnaambiwa kuna mahindi watu hawako, mimi ni mdrobo na hakuna mahali nitaenda, hapa ni nyumbani na sisi ni baba moja mama moja.
Shukran kabisa. Tuweze kuongea pia na mwathiriwa mwingine aweze, hilo wito nzuri sana kwamba aweze kuishi kwa amani japo wameweza kutatizwa kwa siku 3 ambazo zimepita. Shukran pia kwa kuweza kuungana na KTN hii leo. Tueleze kwamba nyinyi kama waathiriwa mmeweza kuelekezwa kwamba mrejee nyumbani kwenu, na utakumbuka kwamba watu wengi wanaeleza kwamba nyumba zao zimechomwa na hata nyumba hizo tumeweza kutazama. Nyinyi hisia yenu kama waathiriwa ni nini?
Sisi sasa, kitu ya kwanza kabisa tumeangalia kweli amani narudi. Tunaomba tu serikali yetu ape sisi security mzuri, kama vile wamesema watoto warejee kwa shule. Tumesikia kweli na tunaomba kabisa watoto wetu warejee kwa shule, kwa sababu hii term ni ya mwisho kwa test ya watoto wetu. Tunaamini watoto warudi shule Monday, lakini tunaomba serikali wapee sisi security mzuri, wapee tena sisi usaidizi kwa chakula ama manguo kwa wenye wamechomwa manyumba yao, kwa sababu hatuna usaidizi ingine saa hii. Tunaomba usaidizi ya chakula, ya manguo kwa wenye wamechomwa manyumba na security tu tunaomba, kwa sababu hatuna mahali ingine ya kuenda. Hapa ni nyumbani, hatuna mahali ingine, hapa ni Nessuit, ni nyumbani kweli. Tunaomba usaidizi kwa wakubwa wetu, hatuna maneno mingi. Shukrani.
Kwa sasa utakumbuka kwamba naibu spika wa Nakuru Bwana Samuel Tonui pamoja na watu wengine wa 11 wameweza kukamatwa na hivi sasa wako katika wako kizimbani kwa polisi Njoro, ambapo wamekamatwa kwa uwezekano wa kuhusika na ghasia ambazo zimeweza kushuhudiwa katika vijiji 8 katika eneo la Njoro, kaunti ya Nakuru. Kwa sasa waathiriwa wana ombi moja tu kwamba waweze kurejea usalama na pia waweze kutangamana, waishi kwa amani kama hapo awali. Ni hayo.